Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ndugu zanguni, nimesimamishwa na mwalimu wangu Sheikh Zaid na shekhe wangu Sheikh Nasr hapa nipate kuzungumza walau kwa uchache katika hadhara hii tukufu, hadhara ambayo zinaingiliana, hadhara ambayo kiukweli
Simama.
hapa naam,
Simama tu.
wale majini wako ndio waache fujo.
Ngoja rekebishe. Endelea.
Tumekusanyika katika tukio adhimu, hasa ni tukio la dua. Dua kwa ajili ya kuuaga mwaka mpya wa Kiislamu na kuukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini yote ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda waja wamshukuru. Kwa hiyo na sisi tumeingia katika wale wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukumbuka kwamba kufika katika mwaka mpya wa Kiislamu ni majaliwa yake Allah, sio ujanja wetu. Kwa tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna wengi katika sisi hatuko nao, lakini tulikuwa nao, Allah amewachukua na sisi bado tunaendelea, hatujui kadari zake, lakini tunamwomba Allah atupe umri mrefu wenye kheri na baraka katika maisha yetu. Mikusanyiko kama hii tunaweza kuzungumza mambo mbalimbali kwa ajili ya faida ya umma. Tukisema tuelezee hijra, ninavyofahamu ni somo pana sana na linahitaji kila kipengele kifafanuliwe sana ili ipate kueleweka uzuri. Kwa sababu tunaposema hijra utaona ile mitindo ya hijra katika Qur'ani. Ukisoma hijra Nabiillahi Musa ina mtindo wake kwenye Qur'ani, lakini inafanana mfanano fulani fulani. Ukisoma hijra Nabiillahi Yusuf ina mtindo wake, japo inafanana fanana. Ukisoma hijra ya Bwana Mtume Muhammad na yenyewe ina mtindo wake, japo inataka kufanana fanana. Sasa haya yote yalikuwa yanahitajika tuyakusanye pamoja, walau tuchukue mitume mitatu katika hijra zao, alafu tuone kumbe hii hijra sio mpango tu wa makafiri kumtoa Mtume Muhammad pale, ni sunna ya mitume na manabii kutaka kutufunza kuhama katika miji yao na kwenda kwenye miji mingine. Kuna somo kubwa sana. Lakini kwa ujumla wa ile hijra zote tunavyosema hapo ni kwamba tulikuwa tunafundishwa hekima ya Mafanikio siku zote, mara nyingi mtu afanikiwi kwao, anafanikiwa maeneo mengine. Mara nyingi mtu anafanikiwa sehemu nyingine ndo analeta maendeleo kwao. Kwa kuna mafunzo mengi sana. Mimi nilikuwa naomba tuondoke na aya hii katika mkusanyiko wetu huu, iwe ni somo letu na tuweze kufanya mambo mengine. Shezaidi katika Qur'ani Suratul Hajj aya ya 72. Msingi wangu uanzie hapo. Wakina mama naombeni pia mnisikilize. Ni aya hiyo moja ataeleza kidogo nikae chini. Suratul Hajj, ikiwa una Qur'ani hapo imu iangalie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha tutla alaihim ayatuna ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru munkar yakaduna yastuna billadhina yatiluna alaihim ayatina. Kipande hichi, na hii ndio ilikuwa safari ya kumtoa Mtume Muhammad pale Maka. Qur'ani inasema wa idha tutila, wa idha tutila. Wakina Mwalimu Nasoro wanafahamu aya hii mjengeo wake kwamba ni mabniu lilmajhuli, kwamba watakaposomewa, ina maana na yoyote, awe Bwana Muhammad, awe mdogo, awe mkubwa, awe mtu yoyote, watakaposomewa, idha tutila alaihim ayatuna, kuna watu wanaposomewa aya zetu, na iangaliwe anakusomea aya ni nani. Alimuhimu usimwangalie, angalia yale maneno anayosema ni ya nani, kwa sababu unajua tuna kasumba ya kumwangalia anayosema, atuangalie kinachosemwa, haya maneno ni ya nani. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat, kuna watu wanaposomewa aya zetu katika kuwabainishia haki, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru munkar, utawaona wanakasirika, wanachukia. Sasa yani kuna watu wakisomewa aya midhali zinawagusi, wewe anaweza kuwa ni mgomvi wako huyo tayari, akagombana na wewe asikusemeshe, na akasema kabisa yale mawaidha alinitolea mimi. Mungu alishawajua hawa watu kwenye Qur'ani, akaweka aya ya 72 katika surati Hajj kwamba wa idha tutila alaihim ayatuna. Walimu Ramadhani, si ndio hivyo? Umeiona? Wa idha tutla alaihim ayatuna, kuna watu pindi wanaposomewa aya zetu bayinat, yani bayinati, wakibainishiwa kwamba bwana hivi sivyo, ndivyo ni hivi, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru munkar, utawaona katika nyuso zao wanachukia, anakasirika. Sasa ukiona mtu anaambiwa maneno ya Mungu alafu anakasirika, ujue ana bado imani yake ina nini? Ina matatizo. Sasa haya ndiyo majanga tulionayo katika umati Muhammad. Baadhi yetu tunapoambiwa aya za Mtume ama hadithi za Mtume Muhammad, midhali imekugusa, unamchukia na mtu wa mawaidha. Mungu hakuishia hapo, Sheikh Ramadhani. Aya hiyo imeendelea sema, yakaduna yastuna billadhina yatiluna alaihim ayatuna. Tena unafikia hatua kutaka kwenda kuwapiga wale ambao wanatoa zile aya. Kuna watu wanapigwa misikitini, na kama sio msikitini anasubiriwa kona kule. Wewe ulikuwa unatusema sisi, napigwa loba taratibu, anashushwa chini. Kwa nini? Sasa alisema haki. Qurani ilimaliza yakaduna yastuna billadhina yatiluna alaihim ayatini.
Wanawapiga wale ambao wanaenda kusoma. Kuna watu huwa hawataki kuambiwa ukweli. Hapa nimekwambieni aya hii ndio msingi wa kutolewa Mtume Muhammad Maka. Walikuwa hawataki kuambiwa nini? Ukweli. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, mujibu wa aya hiyo sasa kwenye Anfal, liyuthbituka au yaktuluk au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Almushakala, atashbihi wal isti'arat zimekaa hapo katika aya hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anaeleza anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka walipofanya vitimbi. Katika Qur'an kuna maneno mawili mara nyingi utayaona, kuna kilma kaid na kuna kilma makr. Ukisikia makr, ukisoma aya ukakuta aya inasema makr, ujue ni vitimbi vinavyopangwa kwa siri usiku, ni vitimbi vinavyofanywa kwa siri, yani ni njama zinazotengenezwa kwa siri usiku. Na ukisikia kaid, kaid, fayakidu na fayakidu kaida, kaid ni vitimbi ni vinavyofanywa mchana na mbele ya mtu. Hizi ni tofauti katika matumizi. Sasa ukiwatazama hawa mitume mingine ilikuwa vitimbi vyao vilikuja kwa nini? Kwa kaid. Kama vile ukimtazama Nabiullahi Yusuf, fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsan aduwwun mubin. Sasa alifanyiwa kaid, vitimbi vya wazi. Lakini tunapomuelezea Mtume Muhammad sasa, yeye walimwekea vitimbi vya siri, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati as-sudur. Walikaa kwa siri wakasema, mnaonaje? Liyuthbituk, wamkamate Muhammad, wamfunge kamba, wamuweke ndani sehemu afie umo umo, au liyaktuluk, au wamuue Muhammad, au yukhrijuk, au wamtoe katika nchi yao ya Mak. Wayamkuruna, walikuwa wakifanya vitimbi vya siri. Wayamkurullah. Sasa haiwezi kuwa tena wayamkurullah na Mungu anafanya vitimbi vya sasa utakuwa umemtukana Mungu, na ukishamtukana Mungu tunakupiga ukafiri. Wayamkurullah inakuwa ni mushakala ya kwamba Mungu anawalipa kwa vitimbi vyao. Almakru bimaana aljaza kwa Mwenyezi Mungu. Wayamkuru llaha wallahu khairul makirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalipa kwa jazaa ya matendo yao ya mipango ya kutaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii mipango yote kwa nini watake kumuua Mtume Muhammad? Ni kwa sababu wa idha tutila alaihim ayatuna bayinat, sawa sawa, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru munkar, walikasirika kwa sababu ya nini? Wameambiwa ukweli. Sasa kuna watu sasa wanakuwa sasa ni shabihu, wanataka kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, ya kwamba akiambiwa ukweli yeye anafanyaje? Ananuna. Sasa unanuna, unanunia mimi ndio nimeshusha hizo aya, au mimi ndio nimetoa maneno, ni mtume. Mimi nasoma maneno ya mtume na maneno ya Allah, ima ufuate ima usifate. Kunichukia mimi haisaidii kitu. Sawa. Namaliza. Kwa kuwa kukubali ukweli ni jambo gumu, sio kila mtu anakubali ukweli, sio kila mtu anakubali. Ndio maana wale wenye kukubali ukweli Mungu amesema hao ni wacha Mungu, alladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, katika Zumar, kwamba Bwana Muhammad alikuja na ukweli na wale walioukubali ukweli huo basi hao ni wacha Mungu. Yaani mtu ukiona anakubali ukweli amekosea na akaambiwa akasema kweli nimekubali, nimekosea, huyo ni katika nani? Katika wacha Mungu, na hao ni wachache. Kwa hijra katika aya hizi chache nimezisema hapa ilikuwa inatufundisha kwamba Chanzo cha kuchukiwa Mtume Muhammad ni ukweli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
Sallallahu ala Muhammad. Shukran sana shekhe wetu Sheikh Abubakari bin Othmani, Mwenyezi Mungu akuzidishie ilmu na akupe umri mrefu na afya, tuendelee kunufaika na uwepo wako.